Lazima sio mlanda awe.
Pacha Killer on the beat.
Halo. Ai, wale wambea na wabaya sio kwenu tu, hata kwetu hapo. Wapenda ngono na wachawi sio kwenu tu, hata kwetu hapo.
Ai, kazi za kufanya hawana, wanaongea wanaongea, kutwa kucha kugombana, wanaongea wanaongea, na ila bado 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 na waumaro, na bado bado oh, bado na wakela moyo, na bado bado oh, bado na waumaro.
Ai, wanangu cheke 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 cheke, naijua oya cheke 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 cheke, naijua yo cheke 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 cheke, naijua yo cheke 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 cheke, naijua yo. Halo.
Bana kufunga mpaka basi la. Yaani hapa goli 10 yaani goli 10. Huyu mimi aniwezi goli 10 bila, angalia hii hapa nakula tatu mpaka kule hii. Dodosa. Unaona hiyo dodosa? Hiyo inaitwa dodosa. Ah, dodosa huyo.
Niache, nataka kusema, niache, nataka kuongea na yeye huyo.
Aniwezi. Yaani hapa ashafungwa. Ashafungwa hapa. Ana la kusema. Ana la kusema.
Mimi punguani, ila kwako na swali tena, ukifaulu nitakuacha maishani.
Ana la kusema. Ana la kusema.
Mimi punguani, ila kwako na swali tena, ukifaulu nitakuacha maishani.
Oa leo ili mwanangu utoke.
Natoka vizuri.
Umeona sasa ili?
Yeye anakufunga hivi. Hamna.
Ah, ili leo utoke.
Na tolu mwezi.
Yaani ili leo utoke.
Ili tolu mwezi.
Sema nini mwanangu Mlusi? Yule mchizi familia yake anaelea vizuri yule mwanangu.
Mchizi gani tena?
Oa. Oa wewe. Vipi?
Da, fresh mwanangu, vipi?
Mbona piga simu zangu usioni, message na kutumia ujibu, vipi shida nini?
Da, ndugu yangu ndo kujibu sasa hivi hapo, sasa ndio nimeshika simu.
Da. Sema karibika kitu nimekuja mwenyewe. Vipi lakini?
Da, fresh ndugu yangu.
Mbona kama mtu mwenye mawazo mwanangu?
Da, mwanangu si unajua TANESCO amezingua siku ya leo afu.
Nani kazingua?
TANESCO amezingua mwanangu.
So oa so kidogo mwanangu. TANESCO amezingua hata kuja kuingiza movie. Vipi boss, sijakuzoea hivyo mwanangu, afu mwanangu muda mrefu.
Kia mwanangu, unajua mimi kipengele changu nini?
Mm.
Si unajua toka nije da hapa, si unajua eh.
Mm.
Kuna mazingira kichupa kimejaa mpaka leo afu mtu wangu
Nini?
nacheka.
Haujapata sasa unapata tabu wakati mtoto wa nyuma yule anaitwa nani? Swami, unamjua Swami?
Da, so mstari.
Ana oa pisi zake kali. Hii tondoke, jaona jana jitekea mchumba mkali huu hapa.
Da, kweli ndugu yangu.
Si unaona?
Naona mwanangu, da.
Si unamuona mchumba?
Sasa siku zote hizo mwanangu si ninanilia.
Ah, sasa kwa tunasoma mimi kwa nifungia.
Da, kweli ndugu yangu.
Wewe nakupeleke kwa watoto, watoto wakali, tondoke.
Yule pale yule mchizi.
Ah, oh, hujajua. Hujasikia kwani?
Jasikia nini?
Mimba yenyewe, watoto wake wenyewe hao. Unajua wakubaka.
Wewe unamjua yule watu wenyewe wakubaka eh.
Wewe story hizo umepata wapi?
Hizo story hizo umepata wapi?
Hizo story mbona nasikia kwako wewe? Kwangu mimi? Eh. Kwamba wewe hujui. Sijui. Wewe leo unajua.
Kesi hiyo mwanangu.
Kesi gani? Mimi nakwambia.
Hiyo kesi ya kwako.
Shauri yenu, kaeni hivyo hivyo.
Angalia unachokiongea ndugu yangu.
Miaka 10 iliyopita ndugu zanguni, yule kabaka watoto hao wawili wote wakubaka. Anaishi nao, mnasema oh, anaishi nao vizuri, anaishi nao vizuri.
Ah. Ah, hamna, hamna, hamna.
Watoto wote hao kabaka. Hapo wenyewe mama mtu kaja kambwagia mitoto tu. Mkifuatilia hivyo vitu vyote mtavijua.
Oa, tuendelee na maisha yetu lakini.
Hamna.
Tuachane na story hizo.
Tuachane na story hizo.
Mimi naambieni, hamtaki kuamini ndugu zanguni.
Yaani wewe umesikia lini swala kama hilo?
Eh?
Mimi hilo sikubaliani nalo.
Sio kweli ndugu yangu.
Bwana ila kwako tuendelee na maisha yetu.
Kwa cheza draft, cheza draft.
Tuendelee na maisha kwa mbele utoke mpaka hapo wenyewe isha kwa mbele.
Shoga zangu, naombea uhatari. Jana sasa katika kuzurura kwangu, si mnajua shoga yangu kwa kuzurura. Katika pita pita zangu sinanga kutana na lile danga langu lile.
Danga gani?
Si lile danga linalonyongaga. Niambieni sasa kilichonikuta. Nimemfumania dada. Viwambazani. Fanyeni kama mnaona mnavyonijua shoga yenu. Sinaga shiombovu.
Kama kuona.
He, kwanza picha yangu nimepita na kikoba cha ule demu. Nikaenda yani ninavyokuambia, yani sijauliza, pita na viatu. Balasa vibaya mno ule demu. Hey.
Kama navyokujua udugu wangu. Una habari?
Yaani nakwambia nimebalasa.
We nawe, mimi si nilikwambia sehemu kama hizo za matukio wewe unatuambia, unaendaga peke yako nakwambia.
Mlikuwepo basi usiulinda wapi unaye nakwambia ni kwanza nikaona mpaka nikiwaacha wale nikafuata nyie nitachelewa.
Wakati nilikuwa na bishoga wewe, wakati mlikuwa mnafua sasa.
Mimi nilienda huko, si unajua mguu wa kutoka mtume kauombea shoga. Wewe acha basi nakwambia limenikuta. Sijui kama atanitafuta.
Hata kutafuta sijai.
Mimi si nilikwambia shoga yangu yule sio mwanaume. Wewe ukajishaua nakwambia.
Kwani
Ilikuwa usiku, si ndo humu.
Ndio kumbe.
Ah, tulia vile kwa usiku mimi pata ule mshangazi. Ila nakumbuka kuna kiti. Njoo.
Nawaza basi. Kwa kuwaza si wazi.
Hata kama
Kwanza sikilizeni, vipi tunatoka leo?
kutoka
Toka kwa sababu gani?
sio mbwa sisi wa kutufanya tu. Anapenda mapana shoga yangu.
Watu wenyewe hataeleweki.
Wa 2000.
Nimekuja tena.
Na mimi nimekuona umekuja.
Huyu hapa ndo naniliu, anataka kuja kuchukua naniliu kama jana mimi hapa.
Kaa jana nini? We mtoto wewe. Wewe si nilikwambia mara mwisho jana wewe. Umezoea eh? Kwa hiyo umeona ulichokipata wewe ukampe na mwenzio.
Hamna, nimeshatosheka.
Umeenda kumchukua na mwenzio umemleta.
Una anataka mwanangu ana kichupa msaidie.
Kwa hiyo umeona utia ulizozipata hazitoshi mpaka ukampe na mwenzio. Mkasumbua mama zenu huko nyumbani. Azuma jamani zimeisha maduka ya madawa. Nyie watoto nyie. Haya, fanyeni kwenda. Mnaenda mwendi? Jamani halmashauri ya kichwa ipo sawa leo.
Huyu hapa hela anayo, hela mtolee hela.
Fanyeni. Ngojeni. Jamani mimi nawakotea mawe haya. Haya, fanyeni kwenda.
Njoo.
Haya, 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 haya.
Wewe mama
Kaya kutuchanganya tu saizi watu hela hatuna, tushavurugwa na nikiwaona tena mbwa nyie. Mtakuja mpate mauti hela mama zenu hawana mbwa nyie. Nataka kutuharibia tu saizi hapa. Jamani, mbona mapema yote hii kututia vigundu?
Kwa alafu sasa hawakujui kwamba yani hauna muda.
Ah, watoto wadogo tena mkija naye napiga mawe.
Achana nao.
Mnataka kutuchanganya tuko na halmashauri ya kichwa saizi hapa.
Kwanza hawana hata sasa.
Wameishiwa hao.
Hawana sasa.
Tunajua watu wa maana yenye hela nyie 3,000 zenu mkampe nani msituchanganye.
Kwa shoga yangu mimi nilikuwa nakushangaa ulivyokuwa umenyanyuka hapo ulivyoenda kule.
Kanyanyuka mwenyewe kwa amani.
Sasa nilikuwa nataka nikawasikilize wana kitu gani cha maana. Yaani kutaka kutuchibua tu saizi.
Hasa shoga yangu wewe umeona wale wenye hela.
Pesa zenyewe amefungia na kamba.
Tatizo yake huyu anapenda sana hela ndio maana angekutolea 20,000 pale usingeenda naye kwani wewe na sio kujua wewe.
Asingekataa.
20,000 sawa watoto wawili.
Anautaka, anaulilia, anautaka. Anautaka, anaulilia, anautaka. Anautaka, anaulilia, anautaka. Akiwaona masela, anautaka,
Vipi mwangu?
Ah, sana wadogo zangu.
anaulilia.
Vipi bro?
Kitambo.
Championeri.
Ah.
Vipi?
Mwanangu Godi.
Niambie brother.
Utawala.
Ah.
Da, kwanza tulieni kwanza. Ah, mwanangu nimesahau tambo.
Wapi tena?
Hapa nimesahau mbala.
Sasa za chuga, usione mimi nacheka hapa. Mimi nacheka tu nakuona yeye, ndio nimekuwa kafaraja yangu ila mimi nisema mimi nishazichoka hivi za chuga. Mimi kwani mimi mkubwa mtoto?
Oya, sheni hapo wenyewe.
Ngoja kwanza. Ile piskari ile. Inabidi niifuate.
Sema kazingua, sikia.
Tulia kwanza wanangu, inabidi niifuate.
Wewe.
Ah, nisikilize kwanza. Hapa yenyewe ile pisi. Mimi siwezi kuiacha ile. Tulia kwanza Marika tuchezeshe. You know? Vipi mrembo?
Ile ile.
Sasa mbona umenileta huku na?
Ah, ni yangu mimi sio kukuleta hapa. Yaani ila wewe nimekuleta hapa, wewe tulia, sikilizia, tujue tunapanga tunamaliza vipi.
Nitulie nini wakati kule tulivyotoka umeniambia kwamba kuna sehemu tunaenda tunakaa vizuri. Haya sasa umenileta vichochoroni jamani.
Ah, sehemu nzuri chochoro ni vipi? Wewe sikilizia, kwani ulisema shilingi ngapi?
Kwani kule sijakwambia, sema kwambia 20,000 yo.
Sasa 20,000 ndo nini? Wewe 20,000 ningekupa leo wewe unaweza kumaliza maisha yako yote 20,000. Sikia, wewe huwezi kumaliza. Acha hizo.
Ndio hivyo hiyo 20,000 ndio unaonifanya mpaka leo tupo wote.
Bali shika kwanza hela yako. Alafu kitu kimoja nikwambie. Alafu unajua mimi mwanangu nakupewa hela sio kama ile mambo ya kuuza. Alafu mimi nimekuita hapa, mimi nataka tuishi. Yaani mimi nataka niishi na wewe kabisa.
Kwani nikakwambia
Sio kukutumia tumia kila siku kama chombo.
kwa hiyo umenitoa kule kote kuja kuniongelea upumbavu wako, si ndio?
Na sio pumbavu, naongea hisia zangu zilikuwa moyoni, nataka niishi na wewe.
Wewe hisia unazijua wewe.
Zipo hivyo, kuna wangapi pale sijachukua?
Sijahitaji, ningehitaji ningeolewa toka muda. Sijui unanielewa, na usingenileta mpaka hapa na usingeniona. Hivyo shika hela yako.
Ile nini unakaza mikaza.
Oya mwanangu. Unajua umeingia longi au vipi?
Ah, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi nakuona wewe kama hani Zuchu ni mchumba fulani chuchu dede.
Au vipi? Unajua umeenda longi au vipi?
Wewe si mchumba tu, unakula matraki unajikuta wewe mwamba. Piskali nakuona Zuchu.
Oya sikia beach boy, umenitaje kwanza? Oya beach boy unanichukuliaje?
Sikiliza, please. Please, babe.
Unanichukuliaje?
Sikiliza kwa makini.
Ah, mimi beach.
Tulia bwana.
Oya sikia nikwambie, tukaribane siku. Yaani sio makosa yako, yaani makosa yangu mimi kusimamisha mtu kama wewe. Sasa nikwambia rosto yangu yote nakumalizia wewe.
Sikiliza.
Sikia. Mcheke.
Wanangu we mtoto, we mtoto, we mtoto.
Kimcheke.
Huyu mtoto, we mtoto, we mtoto.
Sasa kwa jana.
Wauni we mtoto, we mtoto, we mtoto. Huyu mtoto, we mtoto, we mtoto. Ana balaa.
Kali wawa.
Huyu mtoto balaa.
Yaani hapa tunaelekea.
Ni post hiyo. Kika tunaenda huku, unaenda wapi?
Ana balaa. Huyu mtoto balaa.
Tunaelekea huku mwanangu.
Usifikie huko sasa, nishike langu vipi sana? Mimi ningeitaka
Shike lako maana unakaa unanisakama kisa 20,000.
Sasa mimi ningeitaka ningekupa hiyo. Mimi ningekuwa naitaka mimi ningekupa hiyo. Si ningebaki mimi na mimi mwenyewe. Mimi nakuelewa mwanangu. Mimi nataka niishi na wewe kama
Maana leo nimepata mkosi kweli. Sikiza nikwambie wewe kaka, sihitaji kuolewa. Sihitaji kuishi na mtu tena, ukome kuanzia leo. Yaani ukiona isura ikimbie.
kuna makosa kuongea mtu hisia zake.
Sio makosa, lakini sihitaji kuolewa, na ningekuwa nataka kuolewa mpaka leo usingeniita hapa na usingeniona. Upo?
Au si? Au siwe na hebu tulia basi.
Kuja niondoke zangu.
Mbona kama hivyo?
Kwani kaka, kwani umeniamulia?
Nimekuamulia vipi? Mimi naongea hisia zangu babu.
Niache mimi niondoke.
Baridi wewe nenda sema kajifikirie hivyo.
Yaani sitaki kwenda.
Kajifikirie hivyo mwanangu. Mimi nakupenda wewe. Tena ukiona mimi utaenjoy mwanangu. Mimi sitaki nikutumie mara moja nikuache kama chombo sijui kama nini. Bado tuishi. Utaenjoy wewe.
Rufeti, angalia minywele yako bwana isije kaingia kwenye vyombo bwana.
Amani kwa wale walowekewa mipaka na wazazi wao, ona wanazipata. Sisi tumezaliwa duni maisha ya bata, sisi hatuyajui mbona si ya kusaka. Usione nimelewa niko mimi sina amani. Anazikuaga shemeji yako nyumbani.
Wa. Inuka basi mwanangu.
Bwana Chuga. Nini?
Huyo mwanangu. One time moja natamani niishi maisha kama ya kwako wewe ya kibandidu mwanangu yani.
Kwa nini?
Napitia dharau mgwani, napitia dharau. Inaniumiza mwanangu, inanikata. Inafikia stage mwanangu mimi napigwa.
Mjomba, kumbe umepigwa.
Huo uzembe.
Mimi mwanangu mimi inaniumiza. Inaniumiza, inanipeni,
Asa nene ilikuwaje mpaka ukapigwa na mwanamke? Naona kuja hapo nakaa unaongea porongo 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 kibao.
inafikia stage mwanangu mwanamke mimi ananikata mtama namsimamisha hadi maji kutotomboi. Alafu mimi kitu ninachokipenda mwanangu ni dharau za mwanao.
Asa mwanangu anadharau gani sasa?
Ananicheka vipi?
Sana kucheka vitu vingine inabidi utumie akili unapokuja kuniambia mimi. Nasema moja kwa moja unakaa unalopoka tu moja kwa moja mtoto yuko pale, wewe unavyotegemea kwa nini asicheke? Si umepigwa au umebakwa?
Nimepigwa.
Sasa
Mimi sijabakwa. Ndio mimi ndio matatizo yake, watoto wa kulisi, watoto wa barua hawa.
Wewe tena ukome, sijui umenielewa eh? Ukome mwanzo na mwisho leo kuniita mimi mtoto wa barua.
Sawa mama, nimekuelewa.
Binti, salamu zangu umezipata?
Nimepata baba, shikamoo.
Marahaba. Sasa pale kwenu naona mnafanya kama dangulo. Sasa kama mnafanya kama dangulo, naona mnaingia, mnatoka, mnaingia, mnatoka. Kama mmeanza kufanya dangulo, inatakiwa hapa kwa mwenyekiti mlete ushuru. Na kama hamwezi kuleta ushuru, basi mwenyekiti, kila mmoja wenu aanze kumpitia mwenyekiti kwanza, na alafu ndo mambo yaendelee.
Hilo baba usijali, kuna mradi tu si nani yetu business yetu ikuwepo pale basi. Yaani unachokitaka sisi tunakupa.
Basi hamna longolongo, kwa kuhakikishieni mtafanya kazi vizuri, ila kwa sharti moja tu, kila mmoja anaingia kwenye kundi lile lazima apite kwa mwenyekiti. Uwaambie ndugu zako mwenyekiti anataka nini, mashoga zako mwenyekiti anataka nini. Mkifanya hivyo mtafanya kazi la mustarehe kabisa.
Ah, usijali maana pale tupo wengi nakwambia. Unayemtaka mweusi, mfupi, mrefu, mwembamba.
Haya ndio mambo yangu, haya ndio mambo yangu, mtafurahi, mtafurahi.
Haya baba. Baba, nitaongea na wenzangu jioni nitakuja kukwambia.
Haya, karibu tena.
Haya baadaye.
Watoto wa barua.
We.
Oa, Chuga, nikwambie kitu kimoja mwanangu, tunaheshimiana vizuri sana. Unajua bwana, hii familia yangu mimi niache nayo mimi. Kama makosa ni yangu mimi, wewe upasi kuhusika kwenye makosa yangu yoyote kuhusiana na hawa watoto. Achana nao, sio karudia tena kauli ya kusema watoto ni watoto wa barua. Utaniona mbaya katika maisha yako yote, au utaamini kitu chochote nitakachokuja kukufanyia. Si ulipigwa na tomboi? Sasa mimi maboi takuchinja kwa wanangu. Na roho mbaya. Usije ukasubutu tena kuongea kauli zako kama hizo. Ah! Shanikera Chuga.
Sema nini mwanangu? Wewe si unanikataa kwa sababu watoto wa barua, we lala tu. Mimi nakwambia watoto wa barua jau.
Chuga, naomba nielewe basi. Unataka kuona upande wangu wa pili au? Unataka kujua mimi madhaifu yangu alivyo? Unataka kuniona mimi mbaya?
Mwanangu, tumefikia mbali hivyo ndugu yangu.
Mimi fresh nimekwambia sawa, unanikataa kwa sababu watoto wa barua.
Mbona unielewi Chuga?
Basi sawa.
Nikwambieje?
Basi sawa ndugu yangu, haya yaishe. Yaishe haya, nimekubali sawa. Watoto wako sio barua, umepata kihalali lakini umepata katika njia ya kubaka.
Sasa nikwambieje? Kama unakaa na kunaongelea upumbavu kama huo siku nyingine, sasa leo nakwambia kitu kimoja. Kama ukiongelea tena kuhusiana na watoto wangu, ukakaa ukaongea vibaya, ukasema na watoto sio barua, watoto sio karatasi. Sasa nakwambiaje ukiongea tena au hapo hapo kama unaweza ongea tena nakufanya. Ongea.
Au vipi?
Ongea.
Unachukulia mwanangu unanipaka futa uongo.
Ongea, ongea, ongea. Ongea nikuonyeshe. Ongea, ongea.
Haya, watoto wako umepata katika njia gani? Sio kukubaka. Hujabaka eh.
Nimekwambia ongea.
So ongea, umebaka. Baridi poa, fresh nikatae. Mimi nalala.
We mjomba. We mjomba. Chukua temu ondoka.
Chuga naomba uende.
Mimi naondoka.
Haya, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Chuga nenda, Chuga nenda.
Mimi naondoka.
Chuga ondoka.
Watoto wa barua hawa. Wewe ufiki mbali katika maisha yako.
Nyanyuka, ondoka.
Ufiki mbali.
Wewe.
Chuga.
Sawa, unanikataa?
Utakachokitaka unakipata.
Haya, baridi, mimi naondoka zangu, haina shida.
Haya, nenda, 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 nenda salimie.
Mwanangu, usijisikie vibaya. Wewe sio mtoto wa barua. Na wewe mwenzio Kiko yuko wapi?
Kiko tangu aondoke asubuhi hajarudi hadi sasa hivi.
Basi sawa. Endelea na mambo mengine, mimi ngoja nipumzike hapa, baadaye tutaongea. Sawa mwanangu? Si unajua nakupenda. Ah.